Wanafunzi wapenzi wa Kiswahili, karibu jioni ya leo, nikitumai kwamba mu wazima buheri ya afya. Pia nami huku Mungu amenijalia mimi mzima. Kwa hivyo wakati huu nawakaribisha ili tuweze kupitia katika sehemu ya sarufi, sehemu muhimu sana haswa katika maswali ya KCPE na baadaye katika maswali ya shule ya upili sehemu ya Kiswahili. Leo tutasoma kuhusu usemi halisi na usemi wa taarifa. Sehemu hizi ni muhimu na sehemu ambazo ni aula haswa mwanafunzi akizielewa. Kwa hivyo tutajiuliza usemi halisi ni nini, kisha swali la pili tujiulize usemi wa taarifa ni nini. Kumbuka sehemu hizi ni sehemu ambazo huwa zinajitokeza haswa katika mitihani ya kitaifa, na utapata kwamba wanafunzi wengi huwa wanatatizika pale na hapa kuielewa hii sehemu. Kwa hivyo tutatembea nami sako moja guu mosi guu pili ili tuelewane na tupate kujuzana. Pahali utakapokuwa na swali basi utaliandika tu pale kwenye sehemu ya kuuliza swali chini pale kwenye comments. Kwa hivyo jiunge nami. Tutajiuliza usemi halisi ni nini? Usemi halisi ni maneno yaliyotamkwa na msemaji. Maneno ya msemaji hunukuliwa moja kwa moja kama alivyotamka. Pia hujulikana kama kauli halisi. Usemi halisi tunasema kwamba hujulikana kama kauli halisi. Kanuni au sheria ambazo huzingatiwa katika usemi halisi ni hizi. Ya kwanza, alama za kuuliza na za hisi hutumika. Jambo la pili, matumizi ya alama za kunukuu. Hapa mwanzoni kuna zile tunasema kwamba za kufungua usemi na hizi hapa ni za kufunga usemi. Cha, nyakati zozote hutumika. Nyakati hapa naongea kuhusu wakati timilifu mei, hali tegemezi, naongea kuhusu wakati wa mazoea huu. Aha, naongea kuhusu wakati uliopita. Li, wakati ujao ta. Msemaji da, nambari ya da, msemaji anaweza kutajwa kabla ama baada ya kauli. Kwa hivyo hapa hapana tatizo, wanafunzi wengi wana ninaenda shuleni, mama alisema. Kwa hivyo unaweza pia taja kauli kabla au baada. Kwa mfano, mama alisema naenda sokoni. Kwa hivyo msemaji anaweza kutajwa kabla ama baada ya kauli. Tano, unukuzi huanza kwa herufi kubwa. Hili ni rejelee na tutaliona hapo mbele jinsi tunamaanisha unukuzi huanza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo hizi ni sheria. Ukishazitambua hizi sheria kuanzia ya kwanza hapo hadi ya tano, basi mambo yatakuwa rahisi. Alama za kuuliza na za hisi hutumika. Kwa hivyo za kuuliza ikiwa ni swali. Nakumbuka hii alama ya kuuliza, hii alama ya kuuliza na hii alama ya hisi zinapotumika, sentensi inayofuata lazima ianze kwa herufi kubwa. Matumizi ya alama za kunukuu hizo mnazijua lazima. Kwa hiyo ukiangalia hapa pana mifano ya sentensi katika usemi halisi. Sentensi ya kwanza ikiwa nitapika pilau kesho, mama alisema. Kombo alisema. Mama Kombo alisema. Samahani, nitapika pilau kesho, Mama Kombo alisema. Sentensi ya pili. Kwa hivyo hapa kauli imekuja mbele, yule ambaye alisema ametajwa baada ya kauli. Tunapenda kusoma Kiswahili, alisema Kongowea. Lo, unataka kutia kidole kwenye mdomo wa mamba? Mwazemba alishangaa. Kwa hivyo ukiangalia hapa lo inafuatwa na alama ya hisi. Lo, Unataka kutia kidole kwenye mdomo wa mama? Mwazemba alishangaa. Kwa hivyo baada ya hii alama ya hisi hapa, baada ya alama ya hisi hapa, basi unaona sentensi inayofuata inaanza kwa herufi kubwa. Sentensi ya nne, umetoka wapi? Mwalimu aliuliza. Sentensi ya tano, tumeanza na yule ambaye alisema. Mwalimu mkuu aliwauliza wanafunzi, kwa nini mlikuwa mnapiga kelele? Nambari ya sita, mtoto alimuita baba yake, baba, baba, mwizi. Kwa hivyo ukiangalia katika hii sentensi ya tano na sita kwamba aliyesema kauli tumemtanguliza kwanza. Mwalimu mkuu aliwauliza wanafunzi, yule aliyesema kauli, kwa nini mlikuwa mnapiga kelele? Kisha katika sentensi ya sita pia tumetanguliza yule ambaye aliyesema kauli, ambaye ni mtoto. Baba, baba, mwizi. Kwa hiyo hiyo ni mifano ya sentensi ambayo ina hiyo kauli. Kwa hivyo wanafunzi, kufikia hapa ni maelezo tu ya msingi kuhusiana na yale tunasema kwamba Kwa hivyo sehemu ya kwanza ni ile ambayo tumeona kwamba tumeangalia sehemu ya usemi halisi. Kwa hivyo tutaendelea pia, tutaendelea na sehemu ya pili. Tumeona mifano ya sentensi. Tuje katika ukurasa unaofuata. Ukurasa unaofuata ni ile sehemu ambayo tunaangalia usemi wa taarifa. Kwa hivyo usemi wa taarifa ni maneno ya msemaji yanayoripotiwa na mtu mwingine. Maneno ya msemaji yanayoripotiwa na mtu mwingine. Alama za kunukuu, kuulizia na hisi hazitumiwi kamwe. Kumbuka katika kanuni na sheria za usemi halisi, basi alama za kunukuu zilikuwa zinatumika, alama za kuulizia zilikuwa zinatumika, basi hapa hazitumiki. Tatu, mara nyingi wakati uliopita huwa inatumia. Mara nyingi, aghalabu, wakati uliopita hutumiwa. Kwa hivyo kuna mabadiliko fulani ambayo hutokea usemi halisi hadi usemi wa taarifa. Kama vile, kwanza tutaanza na viwakilishi vya nafsi. Viwakilishi vya nafsi huwa vinabadilika kutoka usemi halisi hadi usemi wa taarifa. Ndio tunapasa hapo juu tumesema kwamba, nitarudia, kuna mabadiliko fulani ambayo hutokea usemi halisi hadi usemi wa taarifa, kama vile moja, viwakilishi vya nafsi. Mimi huwa yeye. Kiwakilishi nafsi ni huwa a. Kwa mfano nasema ninaenda nyumbani, mtoto alisema. Kwa hivyo tukibadilisha katika usemi taarifa itakuwa ni kwamba mtoto alisema alikuwa akienda nyumbani. U huwa a. Unapika nini? Mama aliuliza. Katika usemi wa taarifa tunasema mama aliuliza kuwa alikuwa akipika nini. Hawa huwa hao au wale. Hawa ni akina nani? Mwalimu aliuliza. Mwalimu aliuliza kuwa wale walikuwa akina nani au hao walikuwa akina nani. Wakati basi, kiambishi ta ataenda, ta huwa nge, kiambishi ki huwa pia nge. Sasa huwa wakati huo au wakati ule. Leo huwa siku hiyo au siku ile. Leo naenda sokoni, mama alisema. Mama alisema kuwa siku hiyo au siku ile angeenda sokoni. Kesho huwa siku iliyofuata. Kesho tunaenda shuleni.
Mwanafunzi alisema. Mwanafunzi alisema kuwa siku iliyofuata wangeenda shuleni. Jana, tuko hapa, jana huwa siku iliyopita au siku iliyotangulia. Baba alikuja jana, mtoto alisema. Mtoto alisema kuwa baba alikuja siku iliyopita au siku iliyotangulia. Tutaenda jana tulikuwa kanisani, mtoto alisema. Jana tulikuwa msikitini, mtoto alisema. Kwa hivyo hiyo sentensi ikibadilika katika usemi wa taarifa itakuwa mtoto alisema kuwa siku iliyopita walikuwa kanisani au siku iliyotangulia walikuwa kanisani. Mambo mengine ambayo huwa badilika ni mahali. Hapa huwa hapo au pale. Kwangu huwa kwake. Kwetu huwa kwao. Humu huwa humo au mle. Huku huwa huko au kule. Maneno ya kwamba na kuwa hutumiwa kutolea ufafanuzi, na nitaeleza. Kwa mfano nikisema njoo hapa, mwalimu alimuita. Mwalimu alimwambia aje hapo. Kwangu huwa kwake. Kwangu ni kuzuri, mwalimu alisema. Mwalimu alisema kuwa kwake ni kuzuri. Kwetu huwa kwao. Twende kwetu, mtoto alisema. Mtoto alisema kuwa waende kwao. Humu huwa humo au mle. Humo ni safi, mwalimu alisema. Humu ni safi, mwalimu alisema. Mwalimu alisema kuwa darasani humo mlikuwa safi, au mwalimu alisema kuwa darasani mule mlikuwa safi. Kisha huku, huku, huku huwa, huku huwa, huku huwa, huko au kule. Huku ni kuzuri, mwalimu alisema. Mwalimu alisema kuwa huko kulikuwa kuzuri, au mwalimu alisema kuwa kule kulikuwa kuzuri. Kwa hivyo maneno kwamba na kuwa hutumiwa kutolea ufafanuzi. Kwa hivyo hayo ni maelezo ya msingi hayo ni maelezo ya msingi yanayoweza kueleweka vyema katika hiyo sehemu ya usemi halisi na usemi wa taarifa. Kwa hivyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu aendelee kuwabariki na kuwaongoza. Tukutane pia katika kipindi kingine nitakapokuwa naeleza mambo zaidi na mambo ya ziada. Asanteni.